Maasai Mara iko na zaidi ya wanafunzi.
Gavana wa eneo hili Profesa John Lonyangapuo ametoa onyo kali kwa vijana kutotumika na wanasiasa kusambaza jumbe za uchochezi katika mitandao ya kijamii.
Season ya kutumiwa na wanasiasa ilikwisha, especially saa ile mimi sasa Professor Lonyangapuo ni governor wenu. Tabia ya kuona mtoto ameandika English yake ya ajabu na kujifanya anajua kuandika vitu mingi kwa social media na hapo anasoma in my footsteps, na sikuwa natoa tabia mbaya kama hiyo. Na mwenye anakuambia uandike alikwama class 7, lakini yeye ni mwanasiasa. Mwingine akakwama form 4, lakini yeye ni mwanasiasa. Mwingine alianguka university, alikuwa na alafu anakutumia na pesa yake. Hujui maya alikonga. Kuna watu wanataka kuharibia watoto ya watu maisha yao, kutumia watoto kama weapons. Na nimeona wale wafuasi wangu wanajifanya wafuasi ya Lonyangapuo. Hawako wengi. Ikifika nafasi ya kutusi watu, omba msamaha.
Gavana huyo anasema kuwa vijana wengi wamekuwa wakitumika kusambaza jumbe za uchochezi na uhasama dhidi ya viongozi, swala analosema limechangia pakubwa mizozo kati ya viongozi wa eneo hili.
Kuna wengine wanasema sisi ni wafuasi ya Lonyangapuo, sisi ni wafuasi ya Kachapin. Kachapin si gavana. Mimi ndio gavana saa hii. Sasa mnahangaisha mtu huko nje because they are not two parallel governments. Si ndio? Lakini campaigns ikianza, ujifanye mfuasi ya huyo mwenye unataka wakati hiyo. Saa hii hakuna senator. Yuko mtu anajiita acting senator saa hii. Nasomanga kwa social media. Kijana alipata kura 200 kwa ward kama MCA. Anajiita acting senator. Kichwa imeharibika. Acting namna gani na kuna mtu senator mzima? Ama?
Sasa naitaka idara ya DCI kufanya uchunguzi na kuwanasa vijana ambao wanaeneza ujumbe za uchochezi kwenye mitandao ya kijamii. Kutoka kaunti ya Pokot Magharibi nikiripoti, jina langu ni Evans Jaola.
Ngene.